Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia. Nyanyarukia, nyanya vituko, nyanyarukia, nyanya maringo, nyanyarukia, nyanya kibibi, nyanyarukia.
Mariam. We Mariam. Mariam. Sasa mtoka wapi asubuhi Mariam? Mkwenda wapi asubuhi asubuhi? Mbona kunitoa roho wewe? Hala? Mariam. Mariam. Ama mkwenda tena. Ah. Mariam. Hata kuniletea mambo makubwa bure asubuhi. Tu gani ukitoka asubuhi huwezi kuaga. Hata kana uambie watu asubuhi uenda wapi? Kunipasua roho tu bure asubuhi asubuhi. Huambii, usikiki. Jinga. Mariam. Mtu mkujitokea. Nitamwambiaje babako akija? Nitakwambiaje? Nyinyi kuku. Maneno ya mjukuu wangu Mariamu hapa. Sinasema na nyinyi. Kazi ni kula tu wishwa, kula, kula. Hata hamna haya. Mjukuu wangu apotea ni mwala tu pabwerere, mwala pabwerere, manake ni vyeni. Jinga. Na naambia ule ukweli na nitamtafuta kwa mzee Majidi, nikimkosa na jachinja nyote nyinyi hapa. Sio kula tu wishwa hapa, mnakula, mnakula bure bure. Ala? Kuanzia leo mtakuwa mwachanga kumi kumi hapa. Na mlie wishwa. Si kujikalia tu bure namna hii. Pumbavu. Ala? Mtu ampotea baada ya mwangalie mwenzenu munkaa tu hapa. Mwangalieni mwenzenu munkaa tu hapa. Mwajililia, mwaishi. Mjukuu wangu apotee hapa. Mabata wanka hapa. Kimya. Enda mtafuta kwa mzee Majidi. Nikimkosa jioni nyote mnakuwa kitoweo na wachinja na wala nyote hamna faida hapa. Namna gani bwana? Ala, kula kumwaya mwala mwajisahau. Hakuna lolote mnanisaidia nalo hapa. Naenda kwa mzee Majidi kamtafuta. Roho yangu ishabadilika. Ishabadilika roho yangu. Naona kusumbua na moyo tu bure hapa. Jinga.
No, mama. Mama, macho.
Subiri hapo hapo.
Ngoja sister, mambo vipi sister?
Huyo mtoto.
Ngoja, ngoja. Unamtoa wapi mtoto?
Nyinyi ni kina nani mnaniuliza hivyo kama nani?
Wasemaje? Wewe kwanza mtaa huu hatujai kukuona, hiyo sura yako hatujaiona hii.
Alafu huyu ni Adija mtoto wa Fatuma.
Na mimi pia huyu namjua, ni mtoto wa huyo rafiki yangu, nimemtoa kwao.
Umemtoa kwao. Sasa ngoja nikuambie kitu kimoja. Umeona huyu na mimi, sisi mtaa huu ndo tumeweka katika idara ya kuangalia watoto hasa hasa wa kike.
Ushaona eh? Alafu chochote kile kikipotea mtaa huu mwanangu.
Watu wanatushuku sisi, hata kijiko kikipotea.
Basi kwa taarifa yenu siwapatii huyu mtoto, fanyeni mfanyavyo.
Sasa wewe si jike, wewe si jike. Tushukishie huyo mtoto tuweke chini hapa.
Sishukishi.
Sio mshukishe.
Sishukishi.
Wajifanya jeuri sio? Cheki.
Mwambie tupo mtoto.
Hebu shikia.
Tuletee za kiuno.
Utamshukisha umshukishi?
Mshukishi.
Na kuuliza utamshukisha umshukishi?
Mshukishi.
Mshukishe huyo mtoto, mshukishe huyo mtoto.
Nitakufanyia wewe. Nitakufanyia. Hebu mshukishe mtoto, mshukishe.
Adija mama, njoo.
Adija mama, hebu shuka, shuka.
Njoo.
We, wote tutakupiga makofi. Hebu mshike mtoto.
Takufanyia na kuna lolote.
We nini? Hebu kwanza kwenda zako wewe.
Changanya miguu.
Nyinyi mwanzo ni kina nani na mtaka mtoto?
Wewe ndo nani mtaa huu wewe? Wachukua chukua watoto wa watu ukiwaiba wewe.
Wewe wajua na watoto wangapi wamepotea mtaa huu wewe?
Alafu watu wote mji huu watushuku sisi, kumbe wewe ndo mwizi wa watoto wewe.
Wewe ni nani kwanza wewe?
Mimi sijaiba mtoto yoyote, mimi sijaiba mtoto.
Wamjua huyo mtoto?
Namjua.
Mama yake aitwa nani? Nini wewe? Uko kwetu hapo?
Na kwa taarifa yenu, mtoto asipofika kwa mama yake nyinyi nitaonesha nyinyi. Nitaonesha nyinyi.
Kwenda.
Nenda. Tuelezee Khadija, amefungulia pembeni.
Waizi!
Wasemaje? Wewe usijaribu kutuita hizi.
Sisi nice. Wewe tutakupiga hebu kwenda zako.
Twenzetu. Nenda. Mtoto Mwenyewe mzuri wanukia eh.
Mzee Majid.
Eh.
Mzee Majid.
Ah.
Jinga. Kazi gani unafanya wewe? Nakuuliza kazi gani unafanya hapa?
Nini sasa?
Kazi gani unafanya hapa?
Maje. Sasa wewe ndio uliyekuja, wewe ndiye mkali, kunani?
Mzee Majid.
Ah.
Mjukuu wangu Mariamu yuko wapi? Nang'ang'ana kuanzia asubuhi. Sijakaa. Nang'ang'ana kumtafuta kuanzia asubuhi. Simuoni Mariamu wangu. Sijui yuko wapi. Ndio mkaa tu kwa hapa.
Hizi kesi Birukia hizi hapa mtaani zimezagaa sana. Wasikia? Huku nako kumepotea mtoto, kesi nikaletewa mimi hapa. Hii yako nayo mjukuu wako pia ni mimi hivyo hivyo. Mimi nahangaika.
Mzee Majid. Mzee Majid.
Ah.
Nahangaika. Nazunguka kutoka huko mbali, kutoka barabarani. Mariamu ngo simuoni. Mzee Majid, nataka mjukuu wangu.
Sasa mawazo yako ni yapi haswa?
Mzee Majid, nikikuangalia kwa makini Mzee Majid, naona wazi umezembea kwenye kazi.
Ah. Ah.
Umezembea.
Wewe Rukia wasubutu kusema namna hiyo?
Wazembea, jinga. Namna gani bwana?
Mimi nafanya mangapi hapa? Wewe
Mzee Majid, nakwambia kabisa uelewe. Nataka mjukuu wangu hapa.
ndiyo basi, una mawazo yapi?
Mawazo yangu ni Halima.
Halima yupi?
Yes, ni mgeni hapa. Halima si ankuja juzi juzi hapa.
Ah, yule mweupe si?
Namshuku yeye mweupe, hata kama mweusi na mwekundu. Halima ni Halima.
Sasa yule mimi hata sina shauku naye. Mimi na tabu na Kitambi.
Haya.
Kitambi yeye salikuwa kiuza tosi hapa. Na vijifuta sijini vya nazi hapa. Sasa hivi duka limenawiri. Yeye yule alipata wapi pesa hii?
Kwa hivyo amemwambia mjukuu wangu.
Yule ana uwezekano ikawa ana kazi ya kuiba watu watoto na kwenda kuwauza kwa kuwatoa kafara.
Ah, asiwe ni mjukuu wangu.
Manake hizo pesa atakuwa alizitoa wapi?
Asiwe ni mjukuu wangu Mariamu. Mzee Majidi sitakaa sana.
Ah, wewe usikae sana.
Sitakaa sana.
Mimi nitamfuatilia huyo Kitambi.
Nataka umfuatilie. Na mimi nami naenda huku nikamtafuta. Na nikimpata huko naye pia ng'ang'ana kumtafuta huko.
Haya, yeye nitamtafuta.
Sasa kwa vile nimechoka bwana, naona uko na gari hapa. Nataka unibwage pale mbele.
Ah,
Unibwage hapa uko mbele nitatembea na mguu mwenyewe.
mimi nami haya maji hapa, pita na huku.
Haya.
Yamenicho. Sasa wafanya nini? Hebu zunguka huku.
Tapana na wapi sasa?
Ah. Uone huku ndio kichwani. Pita na huku.
Haya. Mzee Majidi nakereka sana mimi. Naumwa. Sema kini. Mzee Majidi, mbona fanya dharau?
Ah, wewe kumbe hasa mtu akikaa mahali siuangalia, wewe kwakala utakuja anguka. Twende.
Toba, toba, toba.
Taratibu. Angalia.
Nataka ung'ang'ane mpate mjukuu wangu.
Shikilia hapa. Atapatikana.
Na ukishampata takuwa raha.
Ah. Ah, basi.
Kupikie biriani, pilau.
Usifanye wasiwasi.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Haya, ngoja, tulia. Nini?
Na nini wewe kamanda?
Wewe mdudu tu, wasikia? Wewe mdudu tu, tumekuona na tumekuwa kwa darubini yako, unajua? Wewe tunakucheki na haya macho mawili haya. Wacheki eh? Wacheki eh? Mimi nakwambia wewe, Sister Dere wewe, utoke huko yani, unajua? Utuletee watu mtaani waje kuramba watoto.
Watu gani hao?
Wewe na ule best yako wa kibongo bongo, ule minji minji, yule bronkala. Sinyi kazi yenu kuramba watoto nyinyi mkiwapeleka bongo nyinyi. Nini?
Yule mmemwelewa vibaya.
Mlifubaya nini?
Yule waga yapenda watoto.
Ah, kama apenda rusha za wake. Mbona apenda wengine?
Wacha nikwambie kamanda, usihukumu mtu kabla hujamjua yuko vipi bwana.
Wewe tulia, mimi nakwambia wewe tushakuona. Wasikia? Chuma chako wewe kiko motoni. Na huu mtaa wewe nakwambia huu mtaa hujauona taa wewe.
Chuma gani changu kwa motoni?
Wewe wale watoto wote mnaowaramba wale Wote laana zao zote zitakuja kwenu, nakwambia.
Unajua unchanganyikiwa mwanzo.
Kwa nini?
Hebu jiangalie mwenye mchafu, kuoga uogi, uteja ni mwingi, eh?
Ah,
Nywele hizo zimeweka sijui ni mato.
tulia, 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 si hoteli,
Ah, tafadhali kamanda, toa hiyo miguu bwana. Sasa hoteli ndio weke miguu juu ya meza bwana.
si hoteli. Bora una hela tu, unaweza weka miguu kokote. Kwani nini?
Wewe unajua umechanganyikiwa eh?
Mimi ninachanganyikia mimi.
Kwanza hebu amka.
Niamke nende wapi? Tulia.
Nyanyuka hapo kamanda.
Nini?
Nyanyuka.
Nini? Nini?
Inuka uende.
Mwajifanya muko hapa mwauta. Tulia, sitainuka mwenyewe, si utulie.
Nyanyuka uende.
Ah, nakwambia yani wewe tunapokucheki yani wewe hapa mtaani yani.
Sasa unyanyuke uende.
Si nimenyanyuka?
Umenyanyuka saa ngapi na umerudi kukaa?
Si nimeinuka hivi nikarudi nikakaa. Ah, sasa nataka mfanye nini?
Sasa umenyanyuka na umekaa tena. Kamanda, mimi naitwa Heshimiana.
Hebu tulia, usiniletee za kinokonoko wewe. Nini? Nini? Nini?
Unajua mimi naitwa Heshimiana kamanda.
Mwaji nini?
Mimi naitwa Heshimiana.
Nakwambia basi laana ziko na nyinyi mtaani hapa na zitakuja ziepukia nyinyi nakwambia.
Hebu nenda bwana, uchafu tu.
Eh. Ah.
Kuchanganyikiwa umechanganyikiwa. Muone vile.
Wewe Kitambi! Kitambi! Wewe Kitambi, njoo njoo njoo.
Sasa wewe unita mimi, unita wewe, kwani hujui jina langu unita wewe mimi?
Wewe Black Desert Omar Yahunda. Kwanza nikuulize hivi. Wewe mbona duka limejaa namna hii? Eh? Wewe ulikuwa huna chochote hapa. Hizi pesa wewe wazitoa wapi?
Sasa wewe mzee, yani kazi yako ni kushinda umbea utauweza. Hizo kelele unazosikia hizo hujui ni disco, hujui ni harusi, ni matanga, ama sijui ni bati, sijui ni show, watu hawalali mtaani, hiyo ndo kazi yako. Nimekushinda, waje fuata umbea wangu, utauweza huo?
Pamoja na hayo, hizo kelele mimi nitazifuata baadaye. Lakini ujio wangu ni kwako wewe. Pesa watu wapi? Watu wameanza kupotea hapa mtaani. Mariamu hajulikani yuko wapi. Na kushuku sana Kitambi. Na kuchuku na wewe inaweza kuwa unatoa watu makafara wewe.
Mimi natoka kafara.
Ndio.
Wewe tuheshimiane.
Nini?
Mzee, tuheshimiane mzee. Wavuka mipaka mzee.
Usinitishie mimi. Nini wewe? Hapa ndani kwanza.
Hebu tulia, tulia huko.
Hebu niwache hapo.
Tulia huko.
Usilete wazimu wako hapa. Wewe unanisuia mimi wewe.
Wazimu nini?
Wewe unanisuia unanijua wewe. Ha? Basi. Hii nini ninaweka?
Sasa watafuta nini hapa ndani?
Sijui. Na nini nini ndio nataka.
Hebu toka huko nje, toka toka toka.
Hebu usinizuie namna hii bwana.
Sasa wanaribia shati yangu.
Usishike, niache.
Wachilie shati tu.
Umeniacha? Usilete wazimu wako hapa. Wewe mimi nitakufuatilia. Mimi nakwambia sikuachi wewe mpaka nijue mwanzo na mwisho wewe.
Wewe mzee, lakini unajua mambo una uchawi sana mzee. Wewe utoka kuja watu mimi na watoto kafara huko ndani.
Uchawi wa nini?
Ningekuwa ninaweza kutoa watoto kafara, ningekutoa wewe wa kwanza mzee.
Pumbavu wewe. Juzi tu una kitu hapa.
Mbavu mwenyewe. Kwenda huko.
Nyanya. Cheti nitakufuata wewe.
Akwenda. Mzee msabasi kama kitunguu, kwenda huko.
Wewe nata wewe. Potelea msambweni.
Akwenda usijui mshomoroni na wewe.
Ondoro wewe.
Mattress wewe.
Bangladesh.
Na wala sitavunjika moyo. Sitavunjika moyo kabisa mimi.
Nyanya.
Tena.
Nyanya.
Tena.
Nyanya, si unisikize na kusalimia nyanya.
Tena sitaki ujinga.
Ah.
Usinizoee.
Nyanya, mambo gani tena kunyoshana vidole hayo?
Laini.
Ah.
Yaani nyinyi mliona wakati mkinibia mbuzi mtanyamaza, na nikanyamaza.
Ah, nyanya.
Mkanibia kuku kanyamaza.
Mambo ya bafo nyanya hayo bana.
Sasa mwanibia mpaka mjukuu wangu Mariamu pumbavu.
Mariamu Andrambo.
Asubuhi nafungua mlango kuangalia mjukuu wangu Mariamu simuoni. Kwa mbuzi simuoni, kwa kuku simuoni. Toka asubuhi. Namna gani bwana?
Nyanya, nyanya, mimi nishajua nani amemramba na kukutana na demu fulani huyo. Brown brown hivi, demu mrembo, kumbe mwizi wa watoto. Si alikuwa na Adija huyu, Adija mtoto wa Mefatuma.
Ulijuaje? Jinga. Nakwambia kuhusu Mariamu antajia akili yako na
Adija nisampeleka kwa mamake, si alikuwa amerambwa na huyo demu. Sasa mimi najua pengine huyo Sister Du ndio anaramba watoto hapa.
natoka kwa mzee Majidi.
Ah.
Nikaenda nikamwelezea.
Ah.
Akaniambia, oh, hapa kuna waizi wa watoto, hata kuna kesi juzi lenda huku pale.
Aha.
Sasa ninampa hiyo kazi nitafute Mariamu na tamtafuta.
Ngoja nyanya, twende sote basi huko tukawakorofishe.
Uende na nani?
Mimi na wewe kama ndana nyanyarukia.
Uende na nani? Takukata mambao wewe mjinga. Hayo namna gani bwana?
Ah, nyanya mambo gani? Basi angalia, niachie gongo mbili basi, 100 nitaweka credit alafu 100 nitakunywa
Atataka pesa ngapi?
200 nyanya.
200.
Ah.
Itakutosha?
200 nyanya, mimi poa.
Itakutosha?
100 nanunua credit, Mia nanunua chapati maragi.
Kwa hivyo itakutosha.
Tosha nyanya.
Haya, fanya hivi. Pesa niko nazo.
Nini nyanya?
Fanya hivi.
Nini nyanya?
Simama hapa chini nikupe pesa.
Nini nikupanguse miguu nyanya?
Simama hapa nikupe 200.
Eh.
Simama hapa nikupe 200.
Eh. Eh nyanya. Ah!
Watu watafuta watoto mkaa hapo taka 200, pumbavu. Hakutake nani wewe? Jui. Ala. Tuliona watu wangapi wenye pesa zao?
Nyanya anajamkata mabao huyu.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Ah, Mzee Majidi, shikamoo.
Marhaba, haya watoka waenda wapi?
Nina shughuli zangu.
Ah, mimi nimekufuata wewe hapa. Habari unayo wewe?
Sina.
Kuna watu ambao wameingia hapa mjini wanaiba watoto kuwapeleka nchi za kando kando kuwauza ama kuwatoa kafara huko.
Mzee Majidi, haya maneno umeyapata wapi?
Mariamu amepotea. Mimi nahangaika mtaa mzima kutafuta Mariamu.
Mzee Majidi,
Eh?
kutoka watoto waanze kupotea ni muda gani sasa?
Sasa maswali gani haya unaniuliza wewe?
Nakuuliza manake kama hizi habari zipo kutoka kitambo, sisi hatujui, hususan mimi sijui.
Mimi ni mzee wa mtaa wewe. Ala, nikipata jambo mpaka niwape habari nini?
Utupe habari. Yaani hizo siku zote habari hutupi, lakini kwa kuwa ni mjukuu wa Birukia ndo watu wajitia kutafuta.
Hii ndio tabu yako. Sikiza nikwambie, wacha huyo nani mtu kwa Rukia. Hata ingelikuwa wako kwanza ndio ningeshughulika, shughulika ifanya kweli. Sina wazimu hapa. Wewe elewa haya maneno. Mimi ninachotaka, sitaki tuishi na nani.
Shikamoo.
Marahaba wewe bwana mdogo. Wewe ndio waiba watoto sio? Eh. Unajua kwamba kuna watu ambao wanaiba watoto wakienda kuwauza? Unajua kuwa Mariamu amepotea?
Mimi acheni nini bwana.
Ah, sasa habari ndio hiyo basi.
Mariamu, si Mariamu nimemwona na mjombake Mbotela wakinywa chai pale hotelini ile hii barabara kwa huyu mzee Rashidi hapa sikuno mama huyu mwenye anakaranga karanga viazi.
Wapi? Bwana mdogo, mimi nitafuatilia huyo mtoto huko. Wasikia? Na niende nikamuone. Nikaenda mkosa, wewe ndio utakuwa house arrest hapa.
Wewe Mzee Majidi, hebu sikiza.
Eh?
Mimi masala yako ya kusikiza maneno huko ukijitweka ukitweka ukituletea sisi hapa sitaki. Mambo ya kuja kusema Mariamu amepotea hapa, kumbe Mariamu yuko huko yuonekana. Yaani wanipotezea muda wangu hapa na
Mimi nikisikia jambo ndiye mtu mzima mpaka niwaeleze nyinyi. Ala, wewe mtoto mzuri lakini wewe mtu mpumbavu kabisa. Wewe habari ni nini niliyokuambia sawa sawa? Ndani. Na wewe nishakwambia utakuwa house arrest hapa, ingia.
Na time yangu ya kazi ikifika.
Sehemu ya nini? Ndani. Bangladesh. Tu mzima kwenda furafura kama ambaye kidude gani hichi?
Wewe Rehema. Rehema.
Hey.
Pumbavu. Hii ndo kazi nikuleta hapa.
Kazi gani tena Birukia?
Nakuuliza, hii ndo kazi nikuleta hapa?
Kazi gani nakuuliza, sema kilichokuleta hapa bwana Birukia, usinipigie kelele.
Mwanamke gani alichokuwa na haya wewe? Una haya?
Wewe sema kilichokuleta hapa, usinipigie kelele bwana Birukia.
Yaani kazi kushinda hii. Mjukuu wangu yuko wapi?
Mjukuu wako gani mwanzo?
Nitakujua mjukuu wangu yuko wapi.
Mjukuu wako gani?
Sinaongea na wewe, mpeleka wapi?
Birukia tafadhali taratibu na kichwa changu, sawa? Usinitifue. Birukia usinitifue.
Oh. Nakwambia hivi. Nimesikia kwamba wewe na ule mwanamke mwingine huyu mgeni, aitwa nani huyu? Sijui Hamira, sijui ni Hamida.
Yaani sisi tungosa kazi tuze mjukuu wako. Kwani tungosa kazi twakuuliza?
Kwenda, watakaje kwani? Wataka vita?
Na mimi niko tayari hata sasa tena nakwambia mimi niko tayari kwa lolote.
Wataka vita?
Tena wanijua mimi wewe.
Kumbe wanitazea, unijui wewe.
Na kuchezea na nini? Siuje.
Wewe unijui. Unijui.
Njoo. Mbona waokota mawe?
Na kokota mawe sasa hivi pumbavu.
Mbona waokota mawe?
Wewe unafikiri mimi ni mpumbavu?
Wapi nazo eh?
Hata kama mjukuu wangu.
Mjukuu wako huyu huku. Kama naye.
Jinga.
Jinga wewe.
Naenda huku nikiregea kama sitampata mjukuu wangu utajua kilichomtoa.
Ah, nenda zako mwenyewe ushazeeka bwana.
Nenda.
Nende wa.
Sasa siendi basi nakaa. Haya nakaa.
Tena paondoke hapa kwa biashara yangu, usinitifue Birukia.
Nakaa. Nakaa utanipeleka wapi?
Ondoka Birukia, usinitifue mimi, sawa? Usinitifue.
Painuke hapo ende zako.
Wajifanya mjuaji.
Mimi ndo Rehema hapa mtaani, hakuna mwingine photocopy upo.
Wajifanya mjuaji. Wajifanya mjuaji.
Mimi
Ah, siondoki basi utafanyaje?
na mimi pia nakwambia nenda basi.
Stop.
Ondoka hapa. Unataka vita eh? Mimi vita ndo ninavyo. Nilizaliwa navyo tangu tumboni.
Ngoja niende huko.
Uende wa? Rudi hapa, wataka vita eh?
Ngoja niende.
Rudi hapa.
Tena wacha nikwambie kwa taarifa yako.
Unaambia nini?
Kama ni vita, wanitafutia mada kesi.
Eh.
Uliza Jackie Chan nifanyaje miaka hiyo.
Jackson ampinda kama wewe.
Uliza Bruce Lee nilichomfanya.
Bruce Lee ampinda kama wewe.
Uliza Bob Marley kabla fariki nifanyaje.
Hao wote uliowataja wampinda kama vile ulivyopinda.
Wewe ni nani wewe?
Mimi na njoo basi.
Wanitafutia mada kesi.
Njoo.
Pumbavu.
Mbavu nazo mimi, wewe unazo bavu? Mbavu nazo mama, unazo?
Nataka mjukuu wangu.
Njoo. Si uje ama nikupate.
Jinga.
Njoo.
Unajikuta mwanamke sana.
Ah, fisi wewe ushachapa saa hizi.
Ngoja niregee. Ngoja niregee.
Kwenda huko mwanamke ovyo. Tuachie sisi kina Rehema wenyewe nyanga nyanga. Upo? Muone.
Bwana mdogo.
Shikamoo mzee Majiji.
Marahaba.
Mambo poa.
Wewe wafanya nini? Wabangaisha nini?
Sijajua tena mambo yetu ya kuhustle mzee, mambo ya plastiki nini nini mitaani.
Nyinyi watu watafuta waisi, nyinyi kubangaisha.
Ah, kwa hizi gani na mimi na JJ kama na JJ tuko.
Sasa wewe na JJ ndio mfanye nini? Eh?
Ah, no mami nakwambia.
Sikiza nikwambie, huno mtaa umeanza kuharibika. Na nyinyi mtakiona eh?
Ah, ngoja mzee Majiji kwanza mimi nikwambia huu mtaa una wanoko kibao. Watoto sivyo wanavyorambwa mzee Majidi huu mtaa yani.
Wewe habari hii umeitoa wapi wewe?
Ah, mimi nakwambia simekutana na Nyanyarukia pale akaniambia hata wewe acha kwambia.
Eh? Wewe usinieleze chochote, mimi habari ninayo.
Sasa mimi leo asubuhi nimemkamatisha mtoto mwenyewe, yani brown brown hivi, nikamkata makofi ile mbaya, nikamchukua mtoto kamregesha kwa madhake.
Wasikia? Wewe sikiza nikwambie. Mimi fortunately mimi nimekwambia habari ninayo na naenda huku kufuatilia habari hiyo. Unasikia? Wewe.
Ngoja mzee Majidi, si ngoja nikupeleke.
Ala? Wanipeleka wapi? Eh?
Ah.
Mimi nimekuambia huku actually nafuatilia habari hiyo. Sawa sawa.
Ah.
Wewe nenda huku na mimi naelekea huku.
Sawa.
Haya.
Waniona teja manake ndo wezi niamini, sio?
Wewe nimekuambia nyinyi chungeni, lakini uno mtaa mwataka kuharibu.
Awe mzee kibaka tu wewe. Kila siku sinakwambia we mzee mnoko tu wewe. Ah.
Na mtaniua mwaka huu. Sitakubali mimi.
Hivi hivi Mariam.
Ah, mtanimaliza.
Ah, nyanya. Nyanya. Ah.
Ah, Mariam.
Eh?
Ah.
Ai, una nini nyanya tena mbona waanguka?
Mama. Mama. Mama.
Amka. Amka.
Mama.
Amka.
Eh, mama.
Sasa una nini nyanya? Ah.
Sasa huyu Birukia amemfanya nini hapa?
Eh?
Eh? We, hey you.
Nyanya.
Ah, we Mariamu. Eh?
Ah?
Wewe mimi nahangaika area yote hii, ulikuwa wapi wewe?
Si nilikuwa hapa kwa anti jana usiku, tulimwomba ruhusa tukamwambia asubuhi tutarauka kwenda kwa anti.
Ah, we Mbotela.
Eh?
Hebu mwamshe huyu. Eh?
Mama. Mama amka mama.
We Birukia.
Mama.
Hii lakini matatizo gani haya eh?
Eh? Ah.
Sumama. Pole pole mama, zagutuka akarudi tena hapo hapo.
Toba, toba.
We Birukia, Mbotela.
Eh?
We ulimuomba ruhusa huyu Birukia jana
Ah. Mzee Majidi tulimwomba ruhusa jana huyu.
kwamba mtarauka na huyu.
Eh, kwamba tunarauka na Mariam twende kwa shangazi.
Sasa mbona huyu tutamtafuta? We Birukia. We, huyu walikuomba ruhusa.
Nani?
Huyu Mbotela alikuomba ruhusa kuwa atatoka na Mariamu.
Ah. Kweli waliniomba ruhusa jana hao.
Ah.
Pole Mariam.
Sasa hii ni tabu gani hii eh?
Nakutafuta vipi? Nakutafuta mjukuu wangu.
Sasa wewe sikiza, Birukia, hii tabia yako ya kusahau wachana nayo.
Nini? Nakutafuta. Ah, shampata mjukuu wangu hakuna kesi.
Sio habari, hakuna kesi hapa, wasikia?
Mbotela njoo.
Hiyo tabia yako wacha. Wewe wenda wapi? Wewe utanieleza.
Yule
Hakuna mahali unakwenda hapa Bangladesh.
mamangu mzee unamjia vibaya.
Wewe hiyo tabia nimekwambia wacha. Kama wewe wasahau, mimi pia nasahau. Naondoka naye huyo.
Mzee.
Wewe tena usinisumbue.
Tulia mzee. Eh?
Usitie pressure.
Hii nguo ni ya Dubai mzee.
Ah, no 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 no.
Sasa mimi mzee.
Twende huku. Twende zetu huku.
Peleka
Unanichezea nyinyi.